Yes, shalom, shalom. Shalom, shalom, popote pale ulipo. Shalom. Yes, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom. Wherever you are, may God bless you. Nimefurahi kukuona hapa majira haya na wakati kama huu. Nina imani kabisa wote, karibu wote tuko nyumbani. Yes, Mungu akubariki sana. Hii ni sikukuu ya pili ya Idi na kwa nina imani kabisa kwamba wengi wetu tuko nyumbani. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom, shalom. Yes, happy to see you here. May God bless you. Yes, kama umeanza kunijoin unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi haraka haraka. Nisome comment zako. Mungu akubariki sana. Yes, I wanna share, nataka ni share na wewe something very powerful. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Yes, majira nataka ni share nawe kitu ambacho kitakusaidia tena. Yes, kutoka yes, shalom. Mungu akubariki Ani Esther, Mungu akubariki from Dar, Mungu akubariki sana. Bila shaka Esther ulihudhuria semina. Mungu akubariki Geita, Mungu akubariki watching from Arusha, Mungu akubariki sana. Watu wa Arusha nimewamisi. Yes, may God bless you wherever you are. From Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, kuna mtu anatafuta jina, kuna mtu anatafuta sikuelewa ulisema kuna mtu anatafuta nini kutoka Dar. Huyu ni Veronica, Mungu akubariki. Manyoni Singida, Mungu akubariki sana. Yes, nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Yes, happy to see you. Shalom from Sumbawanga, karibu huku pia. Yes, tutakaribia kama akipatikana mtu wa kuandaa semina huko, basi tutakaribia. Mungu akubariki sana from Sumbawanga. From Dar, my daughter huyu ni Anita Komba, Mungu akubariki sana. Yes, kama umeanza kunifuatilia unaweza ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi. Ningefurahi kuelewa kwamba unanifuatilia kutoka wapi haraka haraka. Ninasoma komenti zako. Tunaomba namba yako ya WhatsApp kama inawezekana, 0764205871. Hii namba nimekuwa nikiitoa mara kwa mara. From Kenya, Mungu akubariki sana. Huyu ni Mariam Kaikai, my daughter, all the way from Nairobi, Kenya. May God bless you and your family. Hallelujah. Dodoma, Mungu akubariki sana. Yes, kama ndio umeanza kunifuatilia, unaweza ukaendelea kuniambia unanifuatilia kutoka wapi. Nasoma komenti zako haraka haraka. From Iringa, kumbuka Iringa tutakuwa na seminar tarehe Violet Natu from Iringa. Kumbuka Iringa tutakuwa na seminar tarehe 22, 14 na 15. Kumbuka Iringa tutakuwa na semina tarehe 14 na 15. Semina hii itafanyika pale ukumbi wa chuo cha afya Sabasaba. Kwa hao watu wote wa Iringa, karibu sana. From Dar es Salaam, Mungu akubariki Maureen Kaya. Shalom kutoka Msalasa, something like that. From Arusha, Mungu akubariki sana. Naomba tuandikie namba yako ya WhatsApp. Yes, hii namba nimeitoa mara kwa mara, hata kwenye posti ya jana ipo. Kila wakati namba naitoa na nimeshaitoa tena, 0764205871. Yes. Unafanya nini hapo ulipo mtumishi wa Mungu? Alright. Alright. Mungu akubariki sana. Yes, tulikuwa na semina nzuri sana Dar es Salaam kwa siku ya Jumapili na jana Jumatatu. Yes, nataka ni share kitu kidogo ambacho tulijifunza ile jana. Kwa nataka ni share na wewe tena, inaweza ikakusaidia hapa. Mungu akubariki sana. Kumbuka pia kama uko Morogoro, Kumbuka pia kama uko Edson Katanga, shalom shalom, may God bless you. Huyu ni my son, sijakuona kabisa safari my son Edson Katanga. Yes, kumbuka kama uko Morogoro, tuna semina Jumapili wiki hii. Semina ya Morogoro inafanyika pale Savoy Hotel kuanzia saa 6 kamili Jumapili wiki hii. Yes, may God bless you, may God bless you. Invite your followers, invite your friends. Dakika chache tena nitoe nafasi, ni mbili tu zinatosha, niongeze dakika mbili zinatosha, alafu nizungumze na wewe. Yes, nataka nizungumze na wewe tena juu ya maombi. Mara nyingi sana nimekuwa nikifundisha sana juu ya maombi. Kwa hiyo najaribu kukupa tena na nafasi nyingine ya kujifunza. Na uzuri wa kujifunza ni kwamba hatuna mwisho wa kujifunza. Kwa kadri unavyoendelea kujifunza ni kadri unaendelea kujua vitu vingi kila wakati. Na matumaini yangu makubwa au ninachokitaka, ninatamani kuona watu wote wanafika kwenye level fulani ya kuweza kufahamu mambo ya rohoni wenyewe na wafanye vitu wenyewe bila kuhitaji msaada. Hiyo ndio great, hiyo ndio kiu yangu kubwa. That is my desire. Kujaribu kuona watu wote wanafika kwenye level ya kumjua Mungu wenyewe bila kutaka msaada. Yes, nilifundisha somo gumu sana Dar es Salaam Jumapili na Jumatatu. Wakati tumetoka kwenye semina, mtu mmoja akaniambia, mtumishi, yes, umefundisha kitu kigumu sana na nina shaka sana kama watu wameelewa. But yes, my desire, kwa nini unaona najaribu kufundisha vitu ambavyo ni vigumu? Nili uelewe. Nataka utoke kwenye level uliopo uende kwenye level nyingine. Nataka utoke kwenye level ya utoto. Kuna masomo mimi huwa naita ni ya utoto. Kwa hiyo nataka utoke kwenye hayo masomo ya utoto, utoke kwenye chakula chepesi uende kwenye chakula kigumu. Huko kwenye chakula kigumu ndio kuna vitu vitakusaidia. That is my desire every day, kuhakikisha watu wote wametoka kwenye utoto wa kiroho na kuweza kujisimamia wenyewe. Na ndio maana siku zote nasema, Paulo anasema watu ambao Paulo aliwafundisha muda mrefu, aliwafundisha mafundisho yale ya utoto muda mrefu. Paulo akaondoka akarudi, anasema nimerudi kwenu, bado mnatamani chakula, mnatamani maziwa, hamuwezi chakula kigumu kwa sababu ni watoto. Yes, siku zote nilisema always, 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 ukiwa ni mtu wa kujifunza masomo yale ambayo ukiwa ni mtu wa kujifunza masomo yale ambayo ni ya utoto, siku zote hautakuwa. Kuna masomo unapaswa ujifunze ili ukue. Kuna masomo unapaswa ujifunze ili ukue. Kuna level. Masomo ya utoto tulishatoka huko zamani. Huwezi ukasema uko kwenye wokovu miaka 10, uko kwenye wokovu miaka 5, uko kwenye wokovu hata miaka 6, mwingine miaka 20, 15, lakini bado tunaendelea kung'ang'ana nayo na masomo ya dhambi, masomo ya dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Hayo ni masomo ya kitoto. Hayo ni masomo ya kitoto. You need to mature in spirit, in the spirit. Vitu vingine hautavipata kwa kuomba sana. Vitu vingine utavipata kwa sababu umekomaa, matured, maturity. Ile maturity inaweza ikakupa vitu kiroho. Na ndio maana Biblia inatuambia kuna vitu vingine viko kwa watu wamepewa vishikilie kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu hao watu wenyewe wenye vitu hivyo wamekataa kukomaa. Kwa hiyo wataendelea kusubiriwa mpaka wakomae. Watakapokomaa ndio inasomeka kwamba wamequalify. Wakati mwingine qualification ya wewe kuweza kupokea vile vitu vinavyokuhusu ni maturity. Umesikia kitu nilichokizungumza? Wakati mwingine qualification